Kizazi kama hichi kikikua namna hii, kama nyie watoto wenu hamtawafundisha Mungu wa Biblia, hichi kizazi hichi kikakuta watoto ambao walikuwa wanaenda Sunday school hawaelewi, wanasinzia huko. Kwa hiyo unawatuma wenzako kufanyaje? Ha? Unawatuma kufanyaje? Ha? Sema. Unawatuma kufanyaje? Kuchukua mimba za watu. Ha?
Usitufuatilie, tuache.
Mmekuja kufanya nini hapa sasa kama mtaki kufuatiliwa? Ha? Mmekuja kufanya nini?
Tumetumwa.
Mkatumwa na hapa. Mje kufanyeje?
Kuna mtu nataka tuje kumchukua hapa, yupo hapa.
Sasa ukute ni wewe unayesinzia. Umeisha. Haleluya. Wewe ambaye unisikilizi mawazo yako yanawaza vitu vingi. Umeisha. Kwa hiyo amekutuma uje uchukue hadi hapa. Kwani huyo ana nini na yeye?
Huyo ana nyota kubwa sana.
Simama kwa miguu yako mwenyewe, usisumbue watu. Maana ulikuja kuanga hapa kwa miguu yako mwenyewe. Kwa hiyo unawapa wenzako kazi ya kwenda kutoa mimba za watu. Eh? Hiyo kazi ulipewa na nani?
Na bibi.
Mimi sijui bibi zako wanakurithisha nini. Lakini kuna watu wanarisishwa matunguu. Mwingine mmemwona ametumwa kuja kujaribu hapa. Kama uamini hivi vitu umelogwa ukapitiliza. Yaani kama uviamini, tafsiri yake ni kwamba wewe kwenye maisha yako kuna uchawi. Na huo uchawi umekufunika ukapitiliza. Yaani hiyo ndo tafsiri. Sasa unasemaje? Mnaungana na sisi au tuwamalize? Eh? Chagua moja. Mnaungana na sisi au nimalizie kazi yenu? Sema! Unaungana au tumalize? Tukikutamkia kifo ni utakufa. Unaungana na sisi au tumalize kazi yenu?
Tusaidie.
Tukusaidie. Wataka tukusaidieje?
Wanataka kumuua mama yangu.
Oh. Sasa yeye ni mfanyakazi wa kuzimu na mama yuko wapi? Mama mtoto huyu yuko wapi? Mama mtu. Ndio wewe unaitwa nani? Njoo bwana. Unaitwa nani?
Pili.
Eh?
Pili Mgomba.
Eh?
Pili.
Goba.
Mgomba.
Mgomba. Umesikia mtoto wako anachosema? Unaamini au hauamini?
Naamini.
Kwa nini unataka kumchukua mama yake?
Kwa sababu bibi amesema tumtoe kafara mama, tule nyama ya mama.
Eh. Sasa mkimtoa mama kafara utabaki na nani? Eh?
Sasa bibi ndo amesema
Amesema lini?
muda mrefu sana. Tutakuwa tumue tarehe 29 mwezi wa 7.
Wewe uchawi wa kutuma watoto wenzako nani alikupa? Huyu ndo bibi alikupa.
Bibi aliniambia bibi.
Wewe unawatuma watoto. Unawatokeje hao watoto?
Watoto tupo wengi sana.
Watoto mko wengi sana. Ah. Mnajikusanya pamoja. Alafu mnaenda kuchukua mimba za watu. Eh? Mnazifanyaje hizo mimba?
Tunakula watoto nyama.
Mmekula wangapi mpaka sasa?
Kama 102 hivi.
102. Mnawachukua wapi na wapi na wapi?
Sehemu mbalimbali.
Hospitali, barabarani au wapi?
Kokote.
Haya, niangalie mimi. Umekosea sana kukutana na mimi. Angalia hapa. Angalia macho yangu, macho yangu. Angalia hapa. Mikataba yote ya kishetani naikata kwa jina la Yesu. Naikata kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. Haya, mkomboe huyo mtoto, mfungueni haraka. Lush! Mwache, mwache, mwache. Cha msingi angalia tu asianguke vibaya. Nang'oa mikataba yote kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wa mguu. Kila goti litapigwa kwa Yesu. Piga goti hapa na uondoke. Mlikutana wapi? Ha? Ha? Niangalie.
Nakutana makaburini.
Makaburini. Anawatuma mkachukue watoto wapi?
Sehemu mbalimbali.
Na mmeenda kuzunguka mnachukua. Mnachukuaje watoto kwenye tumbo za watu?
Wenyewe hawajui tunaingia kwenye nguvu za kishirikina, tunabeba watoto.
Sija kusikia wenyewe wafanyeje?
Hawajui tunaingia kwenye nini na vitu bibi anatuambia tuseme, tunaingia tunachukua watoto.
Kuna vitu mnaambiwa mseme alafu mnaingia mnachukua watoto.
Tukimaliza hapo tunasahau vitu tunavyoambiwa.
Mnasahau. Unaona wachawi walivyo wabaya. Wanawatumia watoto, wanaenda kuchukua mimba za watu, alafu wana edit. Sasa watoto kama hawa wakiendelea kukua wakawa vijana, wakawa wamama, wakawa nani, ni hatari mno.